Habari zenu wanahabari, karibuni sana kwenye leo. Naamini mmekuja kutembelea ofisini kwangu, sehemu ninayofanyia kazi Prince. Vizuri. Unajua wana Simba sasa hivi ukiangalia wanachama na mashabiki wamekuwa na jazba kubwa sana sana, imefikia sasa hadi baadhi ya mashabiki nguli kutishiwa maisha yao. Hata ukiangalia msemaji wetu Ahmed Ally, msemaji anayopendwa na mashabiki wote, lakini watu kwa ghadhabu yao wamefikia hatua kusema kwamba akija huku sehemu fulani tutampiga mawe, kufanya hamasa tu. Sasa huu ni mwenendo mbaya wa timu yetu. Mwenendo huu baadhi ya mashabiki haturidhiki na huu mwenendo. Tunaamini kabisa mwekezaji wetu Bwana Mo Dewji alimwachia timu, alimwachia baada ya kuondoka akamwachia kijiti Bwana Try Again kuhakikisha kwamba yale yaliyofanyika nyuma yataendelea. Lakini tokea yeye ameondoka timu imekuwa na mwenendo mbaya mno mno, na mbaya zaidi, mbaya zaidi ambayo hakijawahi kutokea Simba kufungwa 5 na mtani wetu. Hichi kitu kimewaumiza sana mashabiki na kimetuumiza hata sisi. Imetokea siku zile sauti haijarudi hadi leo. Mnivumilie tu sauti yangu, sauti haijarudi tokea ile. Baadhi ya mashabiki wapo Zanzibar, yuko mmoja alifariki, lakini maeneo ya Temeke alifariki. Huyu wa Zanzibar baada ya goli la 3 alifariki, kwa sababu watu wameona haya ni mashokolo mageni, haya tumezoea kuwakanda wao. Sijui ukiangalia hapa karibuni, sijui 4, 4 tena 3, 5, vitu vya kawaida kumfunga yeye, lakini sio kufungwa Simba. Simba hivi sasa hivi unaona wale wadhamini wanakuja kwa sababu kuiona Simba imefanya vizuri hapo awali alipokuwa mwenyewe Mo Dewji yupo, lakini toka ameacha kijiti hadi sasa hivi imekuwa masikitiko. Misimu miwili tumepoteza, watu wamekaa, mashabiki wanaangalia hivi, lakini akajitokeza alomwachia akaomba radhi na akajisifia kwamba nitafanya usajili mzuri ambayo wana Simba tena hii kero iishe. Kweli tukafurahi na baadhi ya mashabiki tukamuunga mkono, tukawa tunampa airtime juu ya kumsifia alichokifanya, lakini hali inavyokwenda sasa hivi sio nzuri. Hata tulivyokuwa tunampinga huyu Msomali wa Magoroto baada ya kusema nimewaacha mbali, sie tulikuwa tunampinga. Mimi nasema yuko sahihi, kwa sababu akisema umemwacha mbali kakutia 5 wewe, kakugalauza 5. Tokea waliochukua nyuma wote hawajaweza kumfunga Simba 5. Na unaona timu yake inafanyaje. Sie tunakaa kila siku uongee tu wachezaji, sijui tumefanya kikao na wachezaji, lakini tumekuja baada ya 5 tumekuja mechi ya Namungo, mashabiki tukawaita uwanjani, tukategemea kwamba wachezaji watakwenda kutufuta machozi, lakini tumekwenda pale tena watu wametoka na huzuni huzuni. Lakini tukaacha ile, tukasema kwenye kimataifa sie tunajijua. Na hapo nyuma tumetoka kucheza na Al Ahly, mechi ilikuwa ngumu nzito, wachezaji walipambana kadri ya uwezo wao. Mashabiki wa Simba hamna alonuna, aliridhika na tuliridhika na vile kutoka. Lakini sasa tunakuja tena tunaona timu imekuwa dhaifu hali. Kila siku tunajitahidi kupambana na baadhi ya wachambuzi wakisema timu yetu tumesajili wazee, sijui timu yetu imechoka. Tunagombana, sisi tunaiona inakwenda, lakini kwa sasa hivi utamjibu nani timu haijachoka? Utamjibu nani usajili mbaya? Wachezaji hawajitumi, hatuoni jitihada. Mtu anachukua mpira akitoa pasi kamaliza. Hii mechi ya juzi ilikuwa kichefuchefu, mipira zaidi ya 45. Unaona kila mchezaji akipata mpira, akipiga mpira uko kwa adui, unacheza pasi mbili ikipigwa kwa adui. Tulitakiwa kufungwa ile mechi hiyo, kudraw tu ndio hivyo ya Mungu mengi, lakini tulitaka kucheza vizuri kabisa. Kwa hiyo kila siku jinsi gani tunavyoharibikiwa. Kwa hiyo hii lazima tumuulize Bwana Mo, shida iko wapi? Je, huyu aliyomwachia timu Ana maswali gani magumu ya kumuuliza kuhusiana na hiki alichomwachia? Au tukae tusikilize haya sasa yanayosemwa, labda naye mwenyewe ni mmoja wa tatizo, anaweza akamwachia mtu timu afu akawa anamtupa kila wakiongea, awe anampimia hichi hichi. Sasa tunamsikia tu anasema sajili kafanya bilioni 3. Sasa sisi tukiangalia kwa haya matokeo na tunayoona usajili wa bilioni 3 hatuuoni sisi. Tunachokiona kama kuna ulaghai, wachezaji hawajitumi kwenye mpira, wachezaji wanatakiwa wananiu, umeona, wajitume, lakini sisi tunaona hiyo. Tunajitahidi kutoka kila mikoa, sio kwamba sisi matajiri, sie ni watu wa kawaida tu, waomba Mungu. Tunatafuta hela, tunakopa, tunapambana kusafiri. Alhamdulillah, kwa mujibu wa naniu, kabla hatujacheza na Yanga kuja mbele, nimeangalia mechi gani tunaenda kucheza Kigoma, mbali. Kigoma mwendo wake kama unavyojua, sisi tunaopanda mabasi mbali. Nikasema nijichange Mzaramo, nitafute wapi, niombe wapi, niongezee na nilicho nacho. Nimekata tiketi ya ndege hii Kigoma kwenda na kurudi. Umeona? Ina maana hapa naidhurumu familia yangu, lakini ili mradi raha yangu ya mpira nipate. Pia na mashabiki wenzangu ndio hivyo hivyo, sio kwamba wanaenda wanapata hela. Hamna mtu, unajua baadhi ya mashabiki wenzetu wanajua sisi viongozi wanatupa hela. Hakuna pesa yoyote tunayopata kwa viongozi. Sisi tunajitoa wenyewe kwa mapenzi yetu. Tushakuwa addicted kwenye mpira, kwenye Simba yetu. Tumekuwa kama walevi tena. Kila inavyofikia hivi Simba, swala la Simba unakuwa unaamka. Sina chuki na viongozi, lakini viongozi wanatakiwa kujitathmini. Na Bwana Mo ajitathmini kabisa kwa huyu mtu aliyomwachia timu. Timu inakwenda leo hii sasa, mashabiki wetu wanakwenda uwanjani, wanashindwa kuhimili hisia zao, wanafanya vurugu, wanakamatwa na mapolisi, wapigwe virungu. Kiukweli polisi wako sawa ukifanya vurugu, lakini hii yote inakwenda ni mwenendo mbaya wa klabu yetu. Mwenendo mbaya wa klabu yetu inakuja hii. Hapo nyuma tulivyokuwa tunashinda shinda, kila mtu alikuwa na furaha. Unamuona mzee wa mipasi akikabidhiwa mic, anavyoweza kuwasifia wachezaji. Anampa mchezaji sifa hata kama sio yake. Mimi alkadhalika. Unaona Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anapiga pasi kama ana tepu, akipiga imefika kipimo kiko sahihi. Lakini leo tumeangalia mechi ya juzi, akipiga kwa adui, hata pale unapopiga hata mchezaji wako hayupo hata mita 3, piga yupo pale pale, lakini unapiga hata mita 3. Sasa tunajiuliza hawa wachezaji ni nini? Na viongozi wamekaa kimya. Je, hawa wachezaji wanadai? Hawa wachezaji kuna shida gani? Hao sio wazuri, wabovu au nini? Ni vitu ambavyo vinatushangaza mashabiki na vinatuumiza. Tunachohitaji kuiona Simba yetu inaenda mbele, lakini inarudi nyuma, na imerudi nyuma toka mwekezaji alivyoondoka. Sasa hatuamini huyu mwekezaji anawauliza maswali gani magumu. Tumefika muda wa usajili, tulienda pale Rotana.
Mzaramo, angalia na huku basi. Kwa
Tulienda pale Rotana. Baada ya kwenda Try Again akatuhakikishia usajili huu. Hawa wanaocheza ligi hapa wataenda kucheza, watatafuta ligi nyingine kwa sababu tutakuwa tumewazidi zaidi. Kiukweli tulifurahi. Lakini ukiangalia sasa hivi dhaifu la hali. Hii hali imekuwa msiba kwa wanasimba. Hali imekuwa msiba. Kuna kitabu kimoja nilisoma, Sayari ya Mloka. Yule mshairi alipata kusema, chawa aliyo kichwani huyo huyo ndio wako mwandani. Unapouma ufizi sumu kutokea kinywani. Usimlaumu mbuzi pando kala majani. Kwa hiyo unakaa unaangalia watu wanakuja wanalaumu wachezaji, lakini hawa viongozi wanacheza pati yao. Na huyu Mo alowapa timu, je, ana maswali magumu ya kuwauliza? Sio baraka ya kusema oh. Maana tulimsikia akisema viongozi aliowakabidhi wanamwangusha. Na anasema atafikia, atawataja.
Lakini tunapokwenda timu inazidi kuharibikiwa sana. Tumesajili kocha, alhamdulillah, tunashukuru amekuja kocha nani, tuwapongeze hilo. Lakini tutafikia hatua kila miezi 6 tunafukuza kocha. Kama mpira yenyewe yule yule kocha atafundishaje? Hata umlete Jose Mourinho. Mchezaji akipiga mpira kamaliza, wachezaji hawakimbii, wamekaa. Mezi amini kama fitness. Tunajiuliza, mchezaji anasajiliwa huko nyumbani ana kocha, si anafanya mazoezi mwenyewe? Kwa hiyo mchezaji mpaka awe kocha wa fitness ndo aweze kucheza mpira, akimbie na nini, yeye mwenyewe ajitambui. Mishahara mikubwa inalipwa, mikubwa sana, lakini unachoangalia hatuoni tunachokihitaji. Tumebeizi msimu wa mwaka jana na wajuzi kusajili sana mawinga midfield. Mawinga tunasajili wengi, mwisho wa siku unaona baadhi ya wachezaji tunasajili, lakini mwisho unamuona Kibu leo, wana Simba wote kila mtu anampenda. Hata kama juzi wamecheza vibaya, lakini Kibu unamuona anapambana. Ni mchezaji aliyotoka kwenye shida. Alipambana huko nyuma akawa hawezi, kila akicheza alikuwa kituko kwa mashabiki wa Simba. Lakini watu alikaa, alikazana ile kusemwa semwa mpaka sasa hivi kaitwa mkandaji. Timu ya taifa ukimpanga yule balaa lipo. Lakini kwenye Simba.